Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na mtoto wa kike alikuwa amelala zake hapa, lakini akawa ndo anaamka, lakini akiangalia ni kwamba chumba ambacho ameamkia sio chumba chake. Bidada kabaki anashangaa, nini kimenikuta? Kuchungulia, mbona kama nimenjunjwa? Na muda si mrefu huwezi kuamini ni kwamba kuna mwamba katimba hapa. Wewe umenifanya nini? Yani umenifanya nini? Kwanza za asubuhi, hamna cha za asubuhi hapa. Nataka uniambie nini ambacho umenifanya, kwa sababu nguo zangu sizioni. Mshikaji akamwambia nguo zako ziko sehemu salama, so wala usijali. Ko sasa nini ambacho kimefanyika hapa? Basi mshikaji ndo akaanza kumpa story mtoto wa kike. Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike huyo kazi yake ilikuwa ni kuuza bana. Mshikaji alikuwa anapenda sana kuja hapa kunywa, na bidada baada ya wateja wake kuweza kunywa kunywa kidogo, ikabidi aende kuwafuata kwenda kukusanya bill kabla hawajalewa. Na mshikaji aliweza kutoa kadi. Unajua watu wa Nigeria bana hawatembei na pesa mkononi kama wabongo bana. Wao ni kadi tu, then namba ya asili, mshikaji anamaliza malipo yake. Basi mshikaji akawa analipa pale bili yote ambayo ameitumia, na bidada moja kwa moja akaja kwa machizi hapa. Oh jamani, nadhani ni muda wa bili. Muda wa bili? Mtoto mzuri kama unakuja kutudai sisi bili bana, alafu inaonekana mapambo yako hayako sawa. Yani tumeanza kunywa hapa tangu saa 2 lakini mpaka sasa hivi saa 6 hatulewi. Au wewe umelewa mwanangu? Mimi sijalewa. Ah, swala la kulewa ni swala ambalo sisi halituhusu. Hapana bana, hizi pombe ni lazima zime expire. Inawezekana tunakunywa tu muda wote alafu hatulewi. Inatakiwa na wewe uweze kunywa alafu uone kama zinalewesha ama hazileweshi. Lakini bidada alikuwa akiwagomea kwa sababu ni nje ya utaratibu. Wao wamenunua, wamelewa, wajalewa, inatakiwa tu waweze kulipia bili. Lakini wao walikuwa ni ugomvi kinoma noma, hakuna kitu ambacho wanakielewa. Ni kwamba hapo walipo ni kwamba tu wanamuonea mtoto wa kike kwa sababu ni wa kike. Wewe kunywa hapa kwa sababu mnatuuzia vinywaji ambavyo vime expire. Bidada anakunywa, mshikaji kamsokomezea pale. Kwamba ndo anacheka. Ona sasa umetumwagia na sisi alafu tukulipe. Mshikaji akaamua kuingilia kati pale kwa sababu hii club inaonekana kabisa kwamba haina ulinzi, so hakuna mtu ambaye anaingilia. Naona gari unaingilia, si ndio? Hapana, kitu ambacho mnakifanya mnakosea bana. Mwezi mkoa mnamuonea kwa sababu eti ni mtoto wa kike. Huwezi kuamini kwamba muda si mrefu meneja akatimba. Hapana, ni kwamba wateja walikuwa wanaleta vurugu. Bidada akawa anasemelea, lakini meneja inakuwa ni ngumu sana kuwakalipia wateja kwa sababu ukiangalia ndo anampatia maokoto. So meneja akasema mimi nadhani tuondoke hapa kuweza kuepusha shari. Basi akawa anajichenga pale, lakini hawamba walikuwa ni wagomvi kinoma noma. Naombeni kila kitu kiwe sawa, na anaondoka, nadhani mambo yote yatakuwa pecha lolo. Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji aliamua kumsaidia mtoto wa kike na kuweza kumpeleka nyumbani kwake. Basi kamweka kwenye ndinga pale taratibu, naye akawa anazama kwenye ndinga. Nadhani unipatie location niweze kukupeleka mpaka nyumbani kwako. Oh mama, ni atanifanya kitu kibaya kweli, kwa sababu ni usiku mwingi. Sasa tunafanyaje? Yani inakuwaje kwaje? Wewe nipeleke unakonitaka, wala usijali, mimi hawezi kunifanya chochote, ila nikirudi saa hizi usiku ndo shida, ila nikilala huko hamna shida. Na huwezi kuamini ni kwamba mshikaji kampeleka mtoto wa kike mpaka maskani yake. Bidada, huwezi kuamini ni kwamba madude yameshuka chini. Kama unavyoelewa tu ni kwamba mtoto wa kike akilewa, huwezi kuamini kwamba bidada muda wote anatakataka. Kiukweli mimi natakataka, lakini mshikaji alikuwa akimwambia wewe lala hapa pumzika, nadhani mimi nitakuja kufuata asubuhi. Oh jamani, wewe kaka unaanzaje kunifuata asubuhi? Yaani huwezi kuamini kwamba bidada kuna kitu anakitaka kutoka kwa mshikaji. Wewe subiri bana, unaenda wapi na wewe? Mbona kuwa kama sio mwanaume? Tulia basi. Huwezi kuamini kwamba bidada akaanza kupata juisi ya miwa. Kudadadeke jamani, nimenjunjwa nimenjunjwa nimenjunjwa. Bidada alikuwa akilaumu kwa sababu mshikaji kamjunja kirahisi kweli. Alafu kichwa kinaniuma kweli. Ah, wala usijali, nimekuandalia supu nzuri na imani siku ya leo utaenjoy. So wala usijali. Na mshikaji alikuwa akijiandaa kuelekea zake kazini, na alikuwa akimwambia bidada kwamba wala asijali, akihitaji msosi kuna mpishi humu ndani ataweza kumpatia msosi, na akihitaji kuweza kuondoka basi atamtumia maokoto ili mradi aweze kuondoka. Na bidada akamwambia asante. Ilibidi aweze kumshukuru mshikaji kwa sababu kaweza kumsteal kinoma noma. Na alikuwa akimwambia kwamba wala usijali, kutokana na kile ambacho kimetokea jana, fanya kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Basi mshikaji akamwambia hakuna shida, kila kitu wewe utamalizana na kijana wangu hapa ndani, so maagizo yote nimeshamwachia. Bidada alikuwa akijilaumu kinoma noma kwa sababu amenjunjwa kirahisi balabala. Basi asubuhi na mapema bidada akawa anarudi nyumbani kwao na akakutana na mdogo wake hapa. Ndio narudi sasa hivi. Yaani unajikuta wewe baba, si ndio? Nitakupasua. Ah, mpige, mpige. Mbona unatumia njia ndefu, nataka uniulie mwanangu? Kachukue kisu mchomechome. Hapo nadhani ndio utakuwa umelizika, si ndio? Lakini bidada akawa amepoa. Ya, kwa sababu muda wote na kuonaga unamtamani sana mwanangu, si ndio? Huwezi kuamini kwamba huyu madha ni mamake wa kambo na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ana, na ana mtoto mwingine ambaye ni mdogo wake na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ana, na huyu mtoto wa kike anakwenda kwa jina la Ellen. So mother amekuwa akimnyanyasa sana mtoto wa kike kwa sababu sio mtoto wake wa kumzaa, ila huyu mwingine ndio mtoto wake wa kumzaa. Na mother alikuwa akimwambia kwamba zingatia kitu ambacho nilikwambia kwamba ni lazima uolewe na chifu, umetaka hujataka. Ukiachana na kila kitu ambacho amekuwa akimfanyia mtoto wa kike, ni kwamba huyu mother amekuwa akimlazimisha bidada aolewe na mzee fulani hivi ambaye wanamuita ni chifu, kwani huyo chifu ana maokoto kinoma noma. Bidada alikuwa akilalamika kwa sababu wanamlazimisha kuolewa na mtu ambaye yeye hampendi, yeye hampendi hata kidogo, alafu ukiangalia mtu mwenyewe ni mzee na chifu mwenyewe ndio huyu hapa. Na alikuwa akimpigia yule mother, oh jamani, chifu amepiga simu, oh kitoto cha kike kinachekelea kweli, kwa sababu chifu amekuwa akiwapatia maokoto. Oh, niambie mkwe wangu jamani huyo, ya mke wangu vipi, mke wangu mzima huko? Maana nadhani nina muda kidogo sijamuona. Mzima? Yes, ni mzima wa afya kabisa, na wala usijali, huyu ni wa kwako. Ah, wewe utanimaliza Mama Helen, wala usijali, mimi ndo Mama Helen mwenyewe, najua nini ambacho nakifanya. Yes, hakikisha kwamba unamshawishi kwa uzuri kabisa na ndoa ipite mwezi ujao, okay? Ah, mwamba ndo anachekelea kinoma noma kwa sababu anajua tayari kesha pata mke. Na Bishangazi ndo anazidi kukazia kwa sababu chifu huwa anawapatia maokoto ya kufa mtu. Na huyu chifu ni bonge la tajiri. Unapozungumzia matajiri Nigeria, ni bonge la tajiri. Kwanza mshikaji anamiliki mabodyguard kama wote, yani muda wote msafara wake ni lazima uongozane na walinzi wa kufa mtu. So alikuwa akizungumza na huyu madha kwamba cha msingi inabidi aweze kuzungumza na mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Anna, ili mradi aweze kukubaliana na ndoa na huyu mzee. So Bishangazi anafly kinoma noma. Na Bishangazi wakati mwingine alimuita bidada Anna pale na akawa anamwambia kwamba inabidi uandae chakula umpelekee chifu. Yaani mimi nianze kumpelekea chief chakula? Yes, na ni muhimu sana kwa sababu ni mume wako mtarajiwa. Lakini bidada alikuwa akibishabisha, yani hataki kabisa kuweza kufanya hivyo kwa sababu kuolewa na chifu ni kitu ambacho yeye amekuwa akikipinga kila itwapo leo. Lakini Bishangazi akasema hivi, ametaka hajataka ni lazima aweze kufanya hivyo, yani ni lazima ampelekee chifu msosi. Bidada alikuwa akibishabisha na mdogo wake alikuwa akikazia kwamba ni lazima ufanye hivyo ili mradi kutengeneza ukaribu na yeye. Kwa nini usifanye wewe? Ufanye wewe uone kama ni raha. Ko unajibisha, si ndio? Kwa maana hiyo hata kauli yangu unataka kuipinga. Sikia nikwambie kitu kimoja, jiangalie juu mpaka chini, kila kitu ni chifu ambaye anahudumia hivi. Hata hii nyumba chifu ndo analipa kodi, alafu unaleta malingo. Mimi sipendi bana, mnalazimisha kufanya vitu ambavyo sitaki kufanya. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi alimpiga kofi pale. Ni lazima ufanye hivyo, umetaka hujataka. Na ole wako niende nirudi nisikie kwamba hujampelekea chifu chakula. Oya, utanijua mimi ni nani. Yaani ndio utajua kwamba ni kwa nini Idi Amin alikuwa ni dada wa kiume mpumbavu mkubwa. Bidada kijumla ni kwamba hana namna, yani hana jinsi ya kufanya jambo lolote kwa sababu madha amekuwa akimlazimisha kufanya vitu ambavyo hata yeye hataki, na hata hivi anamlazimisha eti aende kwa chifu akampelekea msosi. Na kama unavyojua ni kwamba bidada akimpelekea chifu msosi, kama unavyojua ni kwamba chifu anampenda bidada, ni lazima tu kuna vitu kadha wa kadha vinaweza vikatokea, na ndo sababu ya bidada amekuwa hitaji kabisa kwenda kwa chifu. So alikasirika kinoma noma, lakini mwisho wa siku aliamua kuleta chakula cha chifu. Chakula chako hiki hapa. Basi mlinzi akawa anakipokea pale. Ah, mtoto mwenyewe, malkia mwenyewe. Mimi inatakiwa niondoke sasa hivi. Hapana, wewe ni mke wangu mtarajiwa, ni lazima nikupatie walau hata maokoto ukaenjoy. Lakini bidada alikuwa akigoma. Usigome, wewe ni mwanamke wangu, pokea bana. Bidada ikabidi apokee tu pale, ilikuwa ni pesa kutosha kinoma noma. Hapo bidada huwezi kuamini kwamba amechapwa zaidi ya milioni 10. Yaani hiyo ni mpigo tu. Ah! Zeli na pesa ili wewe. Nilina tabasamu tu nasema mtoto baada ya mwezi mmoja naanza kunjunja. Linawekeza taratibu cha kibodi hilo. Ehe, na huku nyumbani huwezi kuamini kwamba hajaishia tu kumpa bidada, mpaka huku nyumbani kawapatia maokoto, kisa tu mtoto kike kapeleka chakula. Kikweli dada, leo ni hela tu tunaoga hela. Ah, niacheni bana, mimi hata siko sawa. Yaani bidada hiki ambacho kinaendelea ni kwamba yeye hapendi. Mother ndo anafurahi, ona haya maokoto yote ni kwa sababu yako, chief katupatia pesa. Ah, jamani mani, mimi napenda hela jamani, napenda hela mimi. Ah, jamani mama unaniongeza zingine wewe. Huko upande wa pili tunakutana na mshikaji, na huyo mshikaji anakwenda kwa jina la Kervin. Na mshikaji huwezi kuamini ni kwamba baada ya kuweza kumjunja mtoto Ana, ni kwamba muda wote anamwaza tu, akifikiria mtoto alivyomvuta, akamwambia wewe njoo tupate juisi ya miwa, na akawa anapata juisi ya miwa pale. Ah!
Mshikaji akili inazidi kuvurugika, yaani ni kwamba muda wote anamwaza bidada. Huku bidada amekuwa ni mtu wa kulala tu mpaka kazini, mpaka meneja akawa anamshangaa, wewe vipi, kuna shida yani? Yani kuna tatizo lolote? Bidada akawa anamwambia anahisi kuzunguzungu kweli, yani hayuko sawa kabisa, anashindwa hata kufanya kazi vizuri. So meneja ikabidi ampatie nafasi bidada ya kuweza kurudi maskani walau hata aende akapumzika. Basi bidada akamwambia hakuna shida, yani ni fresh tu. Alafu bidada akawa anajichenga pale kwa sababu meneja akampatia nafasi ya kwenda kupumzika, kwani bidada alikuwa akijisikia vibaya kidogo. Huku upande wa mshikaji aliamua kumpigia bidada simu kwa sababu akaona uvumilivu umemshinda, akamwomba mtoto wa kike, nilikuwa naomba walau siku ya kesho tuweze kupata chakula cha jioni kwa pamoja, au walau tuzunguke zunguke twende sehemu kadha wa kadha, au unaonaje? Huwezi kuamini ni kwamba mtoto wa kike alikubali kwa sababu pia yuko bored, alafu nyumbani wanamkela, so kuna muda anatamani kuweza kupata nafasi ya kurefresh. So mshikaji kamwomba hiyo nafasi waweze kuitumia. Huwezi kuamini ni kwamba bidada alikubali waweze kutoka na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Calvin. Na mapema sana mshikaji alimfuata mpaka nyumbani kwao. Basi bidada taratibu akawa anazama kwenye ndinga, na mshikaji alikuwa happy kinoma noma kwa sababu kwenye moyo wake tayari kumeshaingia mdudu, yani tayari ameshaanza kumpenda mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Anna. Basi huwezi kuamini ni kwamba chairs ndo zilikuwa zikihusika, na hapo aliingia kwenye jumba la michoro. Kitu ambacho anakifanya ni kwamba hapa mnaikodisha hii sehemu watu wawili, yani mtu wa kike pamoja na wa kiume, na maanisha wapenzi, okay? So wakawa wanacholachola picha za hapa na pale, lakini muda si mrefu bidada kesi kichefuchefu akaenda kutapika pale. Bidada simuelewi, mara vichefuchefu mara vizunguzungu. Kama hajabeba kagozi, kama hajabeba boga. Tutaona mbele ya safari. Basi taratibu wakawa wanacholachola pale na mshikaji, na ilikuwa ni njia mojawapo ya kuweza kutengeneza furaha kati yao wawili. Na walipiga stori nyingi kweli kati ya mtoto wa kike pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kelvin. Basi mshikaji alimleta mtoto wa kike mpaka nyumbani, na kilikuwa ni saa 3 hivi za night, na bidada akamwambia nashukuru sana kwa muda wako siku ya leo, na mshikaji akamwambia hakuna shida, ni fresh. Bidada anazama ndina, huwezi kuamini kwamba alishtushwa pale. Huwezi kuamini kwamba huyu ni rafiki yake mkubwa sana, anakwenda kwa jina la Sonia, na siku ya leo kamtembelea nyumbani kwao bila hata kumpatia taarifa, so kamsurprise kweli. Na alikuwa akimwambia kwamba najua ningekwambia anakuja usingeshtuka kama ulivyoshtuka hivi leo. Utakuja kuniua pressure bana. Kwa kweli sisi wengine hatuko sawa, mwisho siku mtue pressure. Hakuna shida, kwani nilichokifanya kibaya? Mbona wewe unafanya hivyo? Ghafla bidada simu ikaita, na ni mshikaji alikuwa akihitaji kujua kwamba vipi amefika salama au hajafika salama. Na wakati huo mshikaji alimwacha nje ya gate. Mapenzi. Oh, mapenzi. Bidada akawa anamwambia nipe simu niongee naye bana, inaonekana ndio shemeji yangu. Au mshikaji akawa anaongea lakini anasikia tu kelele kwa sababu hao watoto wa kike ni watani kinoma nomani, ni watani barabara. Basi akawa anacheka kwa sababu walimisiana barabara. Bidada ana alimisi Sonia kinoma noma, basi wakawa wanalala pale. Huwezi kuamini ni kwamba Sonia asubuhi na mapema akahisi kichefuchefu tena akaenda kutapika. Hii ni mara ya pili. Huyu bidada ni lazima kameza boga, ni lazima amemeza boga. Na rafiki yake akawa anamuuliza vipi, mbona kama sikuelewi? Nahisi kizunguzungu, kutapika tapika, na sijui shida ni nini, yani sielewi hata shida ni nini, sijajua itakuwa sijui nina malaria yani sijielewi hata kidogo, yani sijui tatizo ni nini. Wewe utakuwa na mimba. Rafiki yake akamwambia wewe utakuwa na mimba. Mimba? Kwa maana unataka kuniambia nimemeza boga? Yes, itakuwa umemeza boga. Yani hapo ulipo ni lazima utakuwa na mimba. Oh jamani, mimba mimba. Yes, inatakiwa uende ukapime ili mradi uweze kuhakikisha. Basi kabidi waamke pale ili mradi waende kupima. Na huwezi kuamini kwamba baada ya vipimo bidada akamwomba rafiki yake ndio aweze kusoma majibu. Unajua majibu yanasemaje? Bidada kameza boga, yani amemeza tikiti, hapo alipo ana mimba. Hey, bidada alichanganyikiwa kiaje? Yani alichanganyikiwa balabala. Na ukumbuke huyo bidada ni kwamba chifu amekuwa akiwekeza pesa nyingi sana kwenye familia yao kwa sababu anahitaji kuweza kumuoa. Lakini mwisho wa siku amebeba mimba ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kelvin. Hey, bidada alikuwa akilia akasema, kikweli familia yangu sasa hivi inaenda kuingia kwenye shida. Yani inaenda kuingia kwenye shida kwa sababu ya hii mimba. Ni kwamba bidada hajapenda, yani hajapenda kabisa kuweza kubeba mimba kwa sababu naye pia alikuwa ameshakubaliana na swala zima la kuweza kuolewa na chifu, kwa sababu alijua hata afanye vipi hawezi kukwepa, kwa sababu chifu ameanza kumwekezea tangu akiwa ni binti mdogo. Yani tangu amebalee chifu amekuwa akimwaga pesa za kufa mtu, eti kipindi cha chifu kumuoa ndo ampelekee mimba. Bidada alikuwa akilia na rafiki yake ndo alikuwa akimliwaza hapa. Huku upande wa pili tunakutana na Martha alikuwa akiongea na chifu, wala usijali, mkeo yuko tayari, najua siku ya kesho ndo siku ya kuja kumchukua, so wala usijali. Na bidada muda si mrefu akawa na timba, anakuta Martha yuko happy kinoma noma, anaongea na chifu, wala usijali chifu yangu na mali yako nimeipokea, so nashukuru sana. Martha baada ya kuweza kumaliza kuongea na simu akampatia mtoto wake kwamba kila kitu kishakwisha, chifu amesha clear kila kitu, ameshalipa mahali zote.
Chifu kesha lipa kila kitu, alafu bidada ndo ana mimba. Akawa anakuna tu kichwa, anawaza nini ambacho akifanya. Ya jiandae kapange kila kitu, siku ya kesho chifu anakuja kukuchukua kwa sababu wewe ni mke wake halali. Jamani mama, hapana hapana mama, kikweli mimi sitaki kwenda kwa chifu. Nilikuwa naomba tutafute namna yoyote mamangu, kwa sababu mimi siwezi kuolewa na chifu. Yaani licha ya siku zote hizo, miaka yote, ndio uje uniambie leo eti hutaki kuolewa na chifu. Nilishakwambia umetaka hujataka utaolewa na chifu kwa sababu tumekula vitu vyake vya kutosha. Lakini bidada alikuwa akimwambia kwamba mama, unataka kuniambia hujali chochote kuhusu mimi? Yaani kwa maana hiyo umeamua kuniuza kwa chifu. Mkelele pumbafu. Ah, mama ni mkali huyu. Cheki sura alivyoiweka, sura ya ham na ng'a. Bidada akaona subiri, nimechoka. Akafuta machozi pale, nimechoka. Hivi hata kama mimi sio mwanao wa kumzaa, uwezo kanifanyia hivi? Na hata kama swala zima la kuolewa na chifu, kwa nini usingempeleka mwanao? Hivi mimi ningekuwa mwanao wa kumzaa, ungenipeleka nikaolewa na chifu? Ungekubali kuniuza kwa chifu? Hii sio sawa, hii sio haki. Unachonifanyia unakosea bana. Huu sio binadamu, huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Bidada alilalamika kinoma noma kwa sababu akaona afanyiwi sawa, na alimwambia hivi, mimi siolewi na chifu hata ufanyaje, na kwenye nyumba yako nitaondoka, ni lazima nitaondoka. Si unadhani sina kwa kwenda? Mimi nitaondoka. Bidada akachukua mikoba yake pale akawa anajichenga. Na huwezi kuamini kwamba bidada aliondoka kweli. Yaani alitoroka nyumbani kwao na akaja kwa mshikaji, na kwa kuwa na mimba ya mshikaji, na alimueleza kila kitu Mwamba, na Mwamba hawezi kupinga jambo lolote kwa sababu cha kwanza anampenda mtoto wa kike, na cha pili mtoto wa kike ana mimba yake, so ni ngumu sana kuweza kukwepa hili. Mshikaji huwezi kuamini ni kwamba alimpokea mtoto wa kike kwa mikono miwili, na bidada alimuelezea kila kitu mshikaji juu ya mateso ambayo amekuwa akipitia nyumbani kwao, na juu ya kuweza kulazimishwa kuolewa na mwanaume ambaye asimpenda, alafu eti babu kizee. Huku upande wa pili huwezi kuamini kwamba Ana ametoroka. Ana hayuko chumbani kwake, kabeba kila kitu kama alivyosema, kaondoka. Wewe acha utani. Mimi nikutanie tangu lini? Kabeba kila kitu, amejichenga. Huwezi kuamini ni kwamba Martha alichanganyikiwa. Ko ametoroka, tumekwisha, tumekwisha, chifu atatua, chifu atatua. Na chifuku anazidi kupiga simu, oh mama, najua kesho ni siku ya kuja kumchukua mke wangu, yupo tayari? Bishangazi anamwambia tu mdingi kwamba mtoto wa kike yupo tayari. Kiukweli tumekwisha mwanangu, tumekwisha. Chifu anataka kuja kumchukua mwanamke wake kesho. Bidada akasema mimi sielewi cha kufanya, nadhani itajulikana mbele ya safari. Huku kwa bidada huwezi kuamini kwamba mahaba kama yote, mapenzi, mshikaji anazidi kumfukiza mtoto wa kike. Oya, cheki anavyomwekea mtoto wa kike juice kwenye glass. Ushawekewa juice kwenye glass wewe? Huku upande wa pili huwezi kuamini ni kwamba chifu katimba. Alafu yuko nimemaliza kila kitu, ninachokitaka ni mke wangu, alafu nimesikia hayupo hapa. Zimefuja. Martha akawa anasema yupo, sema tu ametoka kidogo, yani katoka kidogo, na anajaribu kumpigia, nadhani simpati, ila atapatikana, nitamwambia haje nyumbani kwako. Nakupa masaa 12, naomba mke wangu haje nyumbani. Wala usijali, anakuja. Oh, okay, hakuna shida. Nadhani unajua vizuri chifu. Sidhani kama una haki ya kuwa na mashaka na mimi. Tumeshafanya mambo mengi kweli. Oh, hakuna shida. Chifu akaondoka akiwa na hasira kinoma noma. Mama, tumekwisha, tumekwisha, tumekwisha. Jamani tumekwisha. Yani hapa tumekwisha. Yani Martha alikuwa akijua kwamba hapa amekwisha, chifu hawezi kuacha salama. Kudadadeki. Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Huku huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike anazidi kunyonya tu maisha, yani anaenjoy. Mshikaji kamletea mpaka chai kwenye bedi. Jamani wewe mkaka, huwezi kuamini kwamba mshikaji anakia kinoma noma. Niambie wewe unayetazama hii movie, mpenzi wako anakuleteaga chai kwenye bedi au anakuambia nenda kanywe mgawani? Ehe, bidada anajaliwa kinoma noma, mshikaji anamjali vibaya mno, anamkea kinoma noma. Kwanza mtoto wa kike ana mimba yake, mshikaji yuko radhi kufanya jambo lolote. Huku upande wa pili chifu katinga tena.
Nilikupa masaa 12, sasa hivi ni masaa 24, mke wangu sijamuona. Chief, kiukweli mimi tu nikwambie ukweli, sitaki ukweli, ninachokitaka ni mke wangu. Ametoroka, yani ametutoroka hapa, tunajaribu kumpigia tumpati, yani ametutoroka. Ametoroka? Yani unataka kuniambia kwamba mke wangu mimi ametoroka, si ndio? Yani anakutoroka mpaka wewe. Yes, ametoroka, tukijaribu kupiga simu hatumpati, labda nijaribu kumpigia rafiki yake. Mpigie sasa hivi. Piga sasa hivi. Huwezi kuamini ni kwamba Bishangazi kashika simu, anatetemeka tetemeka. Sonia, rafiki yako yupo hapo. Lakini bidada akamwambia kwamba hayupo. Bishangazi akamwambia naomba ukimwona akija hapo uniambie, yani akija hapo uniambie. Sasa sawa sawa. Yani Bishangazi ni kwamba alikuwa na mashaka kinoma noma, kwa sababu chifu ni mtata, akimwona atatuambia, wala usijali wewe, nadhani unanijua vizuri, namtaka mke wangu. Alafu chifu akawa anajichenga pale. Madha akawa anasema nimeisha jamani, mwenye nimeisha, nimekula hela za watu jamani. Madha ni analia tu kwa sababu hapo alipo kala pesa za chifu kwa muda mrefu sanani, kwa miaka mingi, alafu mwisho wa siku amebeba na mali. Huku kwa mtoto wa kike ni happy tu, ana enjoy na mshikaji muda wote ni kuenjoy tu. Ah, kikweli baby, nafurahi sana nikikuona, yani mimi nikiona uso wako hivi na vitu ambavyo unanifanyia nazidi kupagawa. Kikweli wewe ni mwanaume wa tofauti kweli. Basi bana, wakati mwingine tunamwona mtoto wa kike alikuwa akifungua mlango hapa na rafiki yake alizama mpaka ndina. Na huyo ndo rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Sonia, na ndo ambaye madhake na huyu binti alimpigia simu na kumwambia kwamba akimwona Sonia aweze kumtafuta. Na bidada kaja hapa kwa sababu ya kumpa taarifa rafiki yake kwamba anatafutwa. Yani kwa sasa hivi anatafutwa kinoma noma, lakini alikuwa akicheka tu kwamba yani kunipata ni kitu ambacho hakiwezekani. Bidada anaamini kwamba hawezi kumpata hata kidogo, kwa sababu sehemu ambayo yupo hakuna mtu ambaye anaweza kujua, na kwenye familia yao kambloku kila mtu. Basi huwezi kuamini ni kwamba muda si mrefu bidada akasikia mlango unagongwa. Basi taratibu akawa anainuka na ikabidi achungulie kwamba wasije akawa ni wanyang'anyi. Kufungua mlango, huwezi kuamini kwamba alikuwa ni mume wake. Oh jamani, my dear, karibu sana. Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Sonia, na ni rafiki yangu kipenzi kweli. Basi mshikaji akasalimiana na Sonia pale na ilikuwa ni happy. Vipi, mbona mgeni hujamwandalia vitu vizuri vizuri? Tulieni hapo, tulieni hapo, mimi nawaandalia mimi mwenyewe. Oya, mume wangu anakea wewe, anajali wewe. Mshikaji huwezi kuamini ni kwamba akawa anamletea mgeni chochote kitu hapa. Ah jamani, mume wangu, mbona umezidisha? Yaani mshikaji amezidisha kukea kinoma noma, ni kwamba kitu ambacho anakitaka hataki mke wake apate shida. Basi wakati mwingine bidada alikuwa akimsindikiza rafiki yake pale. Huwezi kuamini ni kwamba kuna gari ikawa inatimba pale. Gari ilikuja speed kinoma noma, ikastopisha gari pale, miamba ikashuka, ilimkamata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Anna, ikampekea kwenye gari, na Sonia alitoka mbio kinoma noma mpaka nyumbani kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kelvin. Na mshikaji alibaki anashangaa, kiukweli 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 Anna ametekwa. Mshikaji alikuwa akimuuliza kwamba ametekwa na nani? Ni kwamba ametekwa na yule mzee ambaye anakwenda kwa jina la Chief, ambaye amekuwa akimpenda bidada tangu akiwa mdogo. Wamemteka, wamempakia kwenye gari, alafu wamekimbia naye. Kudadadeke. Mshikaji alichanganyikiwa kinoma noma, na hapo hapo alianza kupiga simu ya bidada. Huwezi kuamini kwamba simu imezimwa. Yani watekaji wamezima simu ya mtoto wa kike ili mradi mtu yote asijaribu kuweza kumtafuta. Na huku nyumbani kwa huyu madha, huwezi kuamini kwamba miamba ikatimba. Miamba imekula wamee, imekula wambuzi, imekula wahamu na ng'ata. Ongoza njia mpaka kwa chief. Utaki tutakubatiza ubatizo wa moto. Kama utaki ubatizo wa moto nataka ubatizo wa maji, basi ongoza mpaka nyumbani kwa chief. Basi Bishangazi ikabidi aongoze, na kama mtoto kike anasema jamani, mamangu amechukuliwa, mamangu anaweza kumfanya vibaya. Huku upande wa pili mshikaji alizidi kupiga simu kwa askari polisi waweze kumpatia msaada kwa sababu mwanamke wake alikuwa ametekwa, lakini bado mchakato wa kuendelea kumtafuta ulikuwa ukiendelea, lakini majibu yalikuwa hayaridhishi. Bidada ghafla, huwezi kuamini kwamba chief katimba. Oh, malikia wangu, kipenzi changu, vipi haujafurahia kuwa na mimi hapa? Naomba usinifanye kitu chochote tafadhali. Mimi sikufanya kitu chochote, yani mimi siwezi kukufanya jambo lolote. My dear, kipenzi changu hicho, naomba unisamee, alafu usinifanye kitu chochote, mimi nina mimba. Kudadadeki wala. Mimi najua kabisa kwamba una mimba. Bidada kabaki anashangaa, anajua? Ya, najua kwamba una mimba. Kwa nini sijue kabisa kwamba mchumbangu una mimba? Najua kila kitu ambacho kinakuhusu, wewe endelea kuenjoy hapa. Alafu chifu akatoka pale. Bidada akawa anabaki anashangaa, chifu anajua kwamba mimi nina mimba. Huwezi kuamini kwamba bidada alipagawa kinoma noma, akajua kwamba kama chifu anajua nina mimba, basi nimekwisha, wezi kuniacha salama na mimba yangu. Na huwezi kuamini kwamba muda si mrefu chifu akatimba hapa na akamkuta mtoto wa kike Alikuwa amelala zake. Oh my dear, naona umelala. Yes, nilikuwa nimelala. Oh, basi hakuna shida, najua kila kitu kipo sawa. Na vipi mtoto wako anaendelea Jeni? Mtoto wako anaendelea? Nilikuwa naomba na kuomba sana usimfanye kitu chochote mwanangu. Kiukweli nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Unaniomba? Wala usijali, mimi siwezi kukufanya chochote. Siwezi kuwa kiumbe ambacho sijakitengeneza mimi. Muda si mrefu Madha akatimba hapa. Oh jamani, jamani, naomba niache. Chief jamani, utaniwa chief. Huyu mimi ndo nitadili naye. Wala usijali binti, mimi nakuacha kabisa kabisa, kwa sababu wewe huna makosa, mwenye makosa ni huyu hapa. Na wala usijali, yani huyu Madha mimi naenda kumfungia kwenye chumba, nitakuwa nikimjunja kila kitu, na nikishanjunja wafanyakazi wangu na wenyewe watakuwa wakinjunja. Bishangazi alikuwa akimwomba msamaha, naomba unisamehe chifu, nakuomba unisamehe, peleka huko kwenye chumba cha kunjunjiwa huko. Huwezi kuamini ni kwamba chifu aliamua kufanya busara kuweza kudili na mtu ambaye alikuwa kila pesa zake na kumwacha huyu mtoto wa kike ambaye hana makosa yoyote. Bidada alikuwa akiamini, wala usijali, mimi nilikupenda kutoka moyoni, sio kwa kuwa nimekukosa na umeenda kwa mtu mwingine. Mimi nitakuchukulia kama binti yangu, wala usijali, nitawaagiza walinzi wangu wa kuchukua kupeleke nyumbani kwako, mimi nitadili na mamako. Alafu chifu akawa anajichenga, bidada akawa haamini, na huwezi kuamini ni kwamba ni kweli bwana chifu alimwacha mtoto wa kike, na mshikaji alikuwa akishangaa, vipi hajakufanya chochote, vipi mtoto ni mzima, mtoto mzima, yes, kila kitu ni kizima na hajanifanya jambo lolote. Huwezi kuamini ni kwamba chifu kaamua kudili na mtumwa wake, mtu ambaye alikuwa kila pesa zake, kaamua kudili na yule bishangazi. Na alichokisema chifu ni kwamba atakuwa akimjunja kila siku, na akinjunja na walinzi wake wanaenda kujinjunja, ili mradi tu kuweza kulipiza ile pesa ambayo alikuwa akiitoa kwake. Na huwezi kuamini ni kwamba maisha yalikuwa chikopani, yalikuwa freshi kati ya mtoto wa kike pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kelvin. Na huwezi kuamini kwamba mimba ilikuwa na wakazaa mtoto, na alikuwa ni mtoto wa kiume na alikuwa mzuri kinoma noma. Na huwezi kuamini ni kwamba huyo mtoto wakampatia jina la Genius. Wanalipenda jina langu hawa. Kwa wale ambao ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Drop comment yako niambie unatokea wapi na maoni yako ni yapi, na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi ni yule yule Genius sauti ya Simba. Na usahau kuweza kunifollow Instagram na TikTok kwa kuweza kusearch Genius Swahili Movies. Pia usahau kuweza kusubscribe YouTube channel zangu kama vile Genius One na Genius Swahili Movies. Na kuna channel kingine nimekafungua kanaitwa Genius Minjunju. Msahau kwenda huko kwenda kusubscribe na kuenjoy movie za Minjunju, yani movie za Minjunju. Asante kwa kuwa na mitango mwanzo na sauti umeweza kufikia tamati. Bye bye, asante. Ciao.